Dodoma yote mimi naona tumeperform vizuri juu timu imebaki ligi kulingana na pia na malengo ya viongozi.
Yes. Msimu huu tangu umecheza Apollo, labda tukikuuliza ni mechi gani ambayo kwako binafsi unaona imekusumbua zaidi, unaweza ukaitaja? Mechi ambayo unasema da, hapa kweli nimelala, nimechoka na nimeumia kweli kweli, ni mechi gani ndani ya msimu huu?
Hapo siwezi jua juu sijakuwa consistent sana hii season.
Hapo wewe ni mchezaji wa Kikenya ambaye unacheza hapa soka la kulipwa. Kwa msimu huu ulikuwa na msimu bora sana mpaka kuitwa timu ya taifa. Labda hii performance yako uliyoionyesha kwa msimu huu tutegemee tena kwa msimu ujao ambapo utapiga hatua mbele zaidi?
Next season itakuwa better than kuliko hii season. Unajua kila mchezaji lazima kila season uko na malengo yako na kila season unajipanga. Kama haijakuwa poa next season hopefully itakuwa better.
Labda kama unajipa asilimia kwa asilimia ngapi kwa huu msimu?
Jigawie kwenye 100, ngapi?
Jigawie kwenye 100, labda umesema uliweka malengo, labda kwa asilimia ngapi umeweza kufikia malengo yako?
Najipea nusu, najipea nusu.
50 maana yake.
50.
50 bado hujatimiza.
Bado.
Utaendelea kuwa ndani ya viunga vya Dodoma Jiji au kuna ofa kadhaa zimefika kaka?
Tunaachia Mungu anajua, Mungu ndo anapanga hizo.
Tumwachie Mungu. Asante sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Kwa kile kilichotupanga kama tangu msimu unaanza hadi sasa hivi kidogo malengo tunafikia, lakini bado hatujafika. Tupo kama 80% hivi. Kwa hiyo tutaendelea kupambana hadi pale tutapotaka sisi kufika. Sawa, inshallah tuombe Mungu.
Yes, pengine Peter, unazungumziaje msimu wa 2024, msimu wa 2025 kwako binafsi kama mchezaji wa Dodoma Jiji na ligi umeiona ni ya namna gani?
Kwangu binafsi msimu ulikuwa mzuri. Msimu ulikuwa mzuri kutokana na nimefanya vizuri, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pili, kwa ligi ilikuwa ngumu, tumejitahidi kupambana hadi hapo tulipofika.
Yes. Unamzungumziaje mwalimu Mecky Maxime, ndo mwaka wa kwanza anafundisha kikosi cha Dodoma Jiji, inawezekana ndo mwaka wa kwanza anakufundisha wewe. Pengine kwako ni mwalimu wa namna gani?
Ni mwalimu mzuri, anaweza kunipa nafasi, namshukuru. Ni jambo zuri kwangu na wanadodoma pia wote kwa kuwa naye hadi msimu unaisha. Ni jambo zuri.
Tuzungumzie mchezo wa Singida Black Stars. Mechi ya ugenini mliweza kupoteza, lakini mna mechi ya nyumbani hapa Jumatano. Pengine watu wa Dodoma wategemee nini mechi ya Jumatano licha ya mechi ya kwanza kwisha kupoteza?
Naamini itakuwa mechi ya kisasi, mechi nzuri. Tutapambana, tutapata pointi tatu.
Hapo wachezaji mmekuwa na tabia ya kuhama timu kila mwishoni mwa msimu. Hata kama tunakutana mkataba mwaka mmoja, lakini anaamua kubadilisha mazingira, anavunja, anaenda timu nyingine. Labda tutarajie au wana Dodoma tarajie kukuona kwa msimu ujao kuendelea kwa Dodoma Jiji, au una mpango wa kwenda sehemu nyingine, na kama upo ni timu gani ambayo unatamani kuitumikia kwa msimu wa 25 26?
Nafikiri kwa sasa hivi bado sijaamua, na nafikiri labda tumeshamaliza ligi, kila kitu kitakuwa wazi.
Mustakabali wa mkataba wako lakini ukoje Dodoma?
Namaliza msimu huu.
Unamaliza msimu wako unakuwa mchezaji huru.
Free agent.
Paul Peter, nadhani kuna vikombe vingi ambavyo mlikuwa mnagombania ikiwemo NBC Premier League, CRDB mkaondoshwa. Labda kwa msimu ujao unadhani kuiwakilisha nchi kimataifa kama Dodoma Jiji, kama wachezaji, labda ni ndoto yenu siku moja hiyo itimie kuja kuiwakilisha nchi kimataifa?
Nafikiri hiyo ni ndoto ya karibu kila klabu kushiriki mashindano ya kimataifa. Msimu huu ulikuwa tufike tano bora, sasa hivi tupo nafasi ya 6 kama sikosei. Tutapambana hapo hapo tulipo, japokuwa ndo malengo yalikuwa klabu hii tufike nafasi ya sita za juu. Tunamshukuru Mungu tupo hapo, tutaendelea kupambana hadi ligi ishe.
Kwa hiyo tutegemee mwakani Dodoma Jiji pia wakishiriki shirikisho kimataifa zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Ni klabu ngapi mpaka sasa hivi zimepiga simu au zimeonana na uongozi wako kuhitaji huduma yako?
Hilo swala la uongozi wangu mimi halinihusu bado mpaka ligi ikiisha.
Tugusie hata moja tu, hata
Hata moja tu
Hata
moja tu.
tuambie, labda bwana kuna zipo mbili tatu ambazo zinahitaji bwana po safari unakuja huko.
mabaki na mashabiki wako wanataka wajue labda Paul Peter anaenda wapi.
Hitaji wajue kwamba
Nafikiri kwa option ya kwanza ilikuwa bado ipo hapa. Kwa hiyo hapa bado mkataba upo. Ligi kisha nitajua nitabaki au itakuwaje.
Lakini nasikia kwa za ndani zaidi Pamba alikufuata. Je, lina ukweli hili?
No comment.
Pamba alitupa jina lako.
No comment.
Umetupa ndoano, kubali tu kama
Ligi kisha kila kitu kitakuwa wazi.
Lakini option ya kwanza ni ubaki nyumbani hapo, si ndio?
Inshallah.
Sawa.
Yanaendelea.